Katika dakika 90 Sisco yule bwana mechi nzima, unajua kagusa mipira mingapi? Kagusa mipira 12 tu mechi nzima.
Mechi nzima. Bwana Mzodata, wacha mambo.
Buli Junior Sambu, hizi ni takwimu kutoka CAF.
Ndio.
Na lakini na wao Wydad pia hawakupiga pasi nyingi, wamepiga pasi 419. Ndio maana ukijumlisha pasi za Wydad, jumlisha pasi za Simba, jumla zinakuwa 643.
Pasi za Simba, ndio. Okay.
Wakati mechi ambayo ya msimu wa 2020-2021 mechi moja hapo Simba walipiga pasi nyingi. Walicheza dhidi ya Al Merreikh ya Sudan kwenye uwanja wa Mkapa. Walishinda hiyo mechi mabao 3-0. Simba peke yao walipiga pasi 632.
Ndio, ndio. Bwana, Simba mnyama.
Mechi moja. Simba mnyama. Hata msimu huu katika hatua ya makundi walipocheza dhidi ya Vipers ya Uganda kwa Mkapa hapo wakashinda bao 1-0.
Ndio. Ndio.
Siku ile walipiga pasi 569 Simba peke yao.
Ndio.
Lakini katika mechi dhidi ya Wydad, pasi za Simba changanya na pasi za Wydad, jumla zote pasi 643.
643.
Kwa nini zimekuwa chache? Kwa sababu walimu wali approach mechi, waliendea mechi kwa ufundi zaidi.
Yes.
Sio tu kufunguka na kufurahisha wewe Sisco mpenzi wa soka biriani, soka sambusa, soka dubenga, soka samba loketo.
Ndio. Soka sambaloketo.
Hapana, walienda kiufundi zaidi. Ndio maana si unaona Simba amepiga pasi 224, Wydad pasi 419, lakini Wydad pasi hizo hizo 419 wamepiga mashuti 15 kwa Simba.
Ndio. Ndio.
Katika mashuti 15, 6 yamelenga lango.
Ndio.
Wamefunga bao moja, maana yake kipa dogo yule Ali Salim kacheza save ngapi?
Ndio.
5. Lakini Simba hawakulala, si pasi 224, lakini wamepiga mashuti 12. Katika 12 matano yamelenga lango. Ijapokuwa yote yalichezwa na kipa Yusuf El Muti. Kwa hiyo zilichezwa kiufundi sana. Pasi hizi 643 ilikuwa hivi. Simba Wydad kwa kutegeana kwao sana katikati pale zilichezwa pasi 309.
Ndio.
Eneo la Wydad zilichezwa pasi 182.
Ndio.
Yaani hapo unachanganya pasi walizopiga wao Wydad wenyewe, pasi walizopiga Simba, jumla pasi 182.
Mnyama, ndio.
Eneo la Simba, pasi walizopiga Simba wenyewe, pasi walizopiga Wydad ni pasi 152. Kwa hiyo pamoja na kwamba Wydad walipiga pasi nyingi, lakini Simba katika kucheza kwa huku wamepiga pasi chache 224, lakini walihakikisha kwa Wydad ndo mpira unachezwa zaidi kwenye eneo lao.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu katikati hapa ni pasi 309, lakini tunapozungumza sasa kwenye kumove kwenda katika lango lingine na lango lingine, lango la upande wa lango la Wydad kwenye final third yao, yani kwenye eneo lao kule ndo zilipigwa pasi nyingi zilizopigwa na Wydad wenyewe na Simba.
Ndio.
Umenielewa hapo? Sio hilo tu.
Nakuelewa vizuri. Ndio.
Pasi hizi 224 walizopiga Simba, pasi walizopiga kwenye nusu yao ya uwanja ni pasi 80 tu.
Ndio.
Pasi 144 wamezipiga katika nusu ya Wydad. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kukuonyesha kwamba ufundi wa Robertinho ni kwamba pamoja na kwamba ni pasi chache, lakini zipigwe katika eneo linaenda kuwasumbua wapinzani zaidi, linawaletea madhara zaidi. Ndio hapo unakuta pasi hizi 224 walizopiga Simba 144 sawa sawa na asilimia hapo utakuta ni asilimia zaidi ya 60 Simba wamezipiga katika nusu ya uwanja wa mpinzani wao ambaye ni Wydad.
Ndio.
Je, Wydad walifanyaje? Wydad katika pasi zao 419 walizopiga kwa Simba ni karibu asilimia 45 tu, nyingine zote zilipigwa huku kwao.
Ndio.
Umeshanielewa? Kwa sababu gani? Walipiga pasi ngapi unajua? Katika hizi pasi 419 walizopiga upande wa Simba ni pasi 189. Sasa pasi 189 katika pasi 419 maana yake ni almost asilimia 45 ya pasi zote walipiga kwa Simba. Naeleza haya kuonyesha kwamba ni mchezo ambao ulijaa ufundi ufundi mwingi mno.
Ndio.
Sasa kama Wydad wamewezesha pasi 189 zao zipigwe kwenye eneo la Simba. Kwenye eneo la Simba kuna nani? Kuna Inonga, kuna Onyango.
Kuna Joash Onyango.
Yes, ndo linchpin ya ulinzi wao, ndo mabeki wa kati.
Ndio.
Kwa hiyo watu wakati wanatazama lile bao alochomesha ambalo mimi simtetei, nasisitiza, lakini yeye na wenzake akiwamo Onyango ndio waliosababisha Wydad iishie kufunga bao 1-0 tu ambalo sio mpango kazi wa mwalimu Juan Carlos.
Ndio.
La pili, pale wanapocheza kati, yule aliyefunga yule Buli Junior Sambo, ukiondoa bao lile la ndondokela, naweza kusema la kubahatisha fulani kutokana na uzembe huo wa nani, wa Onyango, kwa sababu ile haikuwa movement ya kusema kwamba lile lilipaswa kuwa bao la wazi.
Junior Sam. Yes.
Ni makosa ya kibinadamu aliyofanya Onyango. Ni makosa pia ya kibinadamu na kipa pia katika kucheza, maana tusisahau pia kipa kafanya kazi kubwa sana jana, tunamsifu. Lakini kwa bao lile naye pamoja na makosa ya Onyango, lakini naye pia ana nafasi yake ya kucheza ule mpira.
Ndio.
Haukuwa unatisha kihivyo, lazima tuseme kweli, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Lakini ukiondoa hilo, Buli Junior Sambu kacheza dakika ngapi jana? 90, sawa?
90. Yes.
Katika dakika 90 Sisco yule bwana mechi nzima, unajua kagusa mipira mingapi? Kagusa mipira 12 tu mechi nzima.
Mechi nzima. Bwana Mzodata, wacha mambo.
Buli Junior Sambu, hizi ni takwimu kutoka CAF, na licha ya takwimu kutoka CAF tumeshuhudia mechi kagusa mipira 12 tu kabisa, kagusa huyo huyo futi 6 kwenda juu, kagusa mipira 12.
Ndio. Bwana si lile baba lile namba 9, kipande cha mtu. Ndio.
Katika 12 aliogusa pasi katoa 6 tu, lakini kapiga mashuti mangapi?
Okay.
Kapiga mashuti matatu, mawili yamelenga lango, moja ndo lile kamba, lingine alikuwa afunge, maki goli ile alifunga dakika 24. Kuna bao alikuwa afunge dakika 32. Mabeki wakati Onyango hapo siachi kumtaja japokuwa anaweza hakuwa kwenye position ile. Onyango, I mean Inonga Baka simtoi, Kapombe, Shabalala, kwa sababu wote katika mpira wa kutengwa wanatakiwa wawe hawachezi mbali.
Baka, ndio. Ndio.
Dakika 32 Buli Junior Sambo aliruka akiwa tunasema ile free header na Onyango, naweza kusema nimeonea. Inonga Baka naye, manake hapa tungekuwa tunazungumzia msala kasababisha. Alikuwa na Buli Junior Sambo, yeye hakuruka, Buli Junior Sambo karuka, kapiga header kali sana, bullet header kwenda kwa Ali Salim Juma. Kwa bahati dogo Ali Salim Juma aliutole mpira vizuri sana kama unakumbuka, dakika 32.
Yes.
Manake pale Inonga naye alishachomesha kama lingeingia bao. Umeshaona?
Ni kweli.
Yes, lakini pale alifanya vizuri sana Ali Salim Junior. Kwa sababu mechi imeisha 1-0, kwa hiyo kosa linalokumbukwa ni hili tu la Onyango. Mtu nusu mtu nusu chuma.
Nusu chuma.
Lakini kwa ujumla wake, pamoja na jitihada hizo zimefanywa na Onyango na Inonga na wenzake Shabalala, Kapombe katika kuhakikisha mipira mingi mpira waliomiliki kwa kiasi kikubwa Wydad, lakini umekosa madhara tarajiwa langoni kwao. Lakini pia timu nzima kwa ujumla ilicheza kiufundi sana. Yahya Jabran ambaye tumezungumza mara kadhaa, akiwachiwa ufree sana analeta madhara makubwa kwenu.
Ndio.
Jana kwa mara nyingine tena alidhibitiwa vya kutosha, japo hakudhibitiwa kama alivyodhibitiwa kwa Mkapa.
Ndio.
Kwa vipi? Kwa Mkapa aligusa mipira mingapi?
52, yes.
52. Jana aligusa mipira 72.
Okay.
Lakini katika mipira 72 aliyogusa alitoa pasi 55. Pasi 55 alizotoa, amini pasi 56. Pasi 56 alizotoa, pasi 8 ziliishia kwa kina Kibudi, Chama, Kanuti, Ntibazonkiza, Baleke.
Chama, Kanuti, ndio.
Walichukua hii mipira kutoka kwake. Ilipotea. Lakini iliyofika ilikuwa mipira 48. Lakini katika 48 hii, yani pasi alifikisha 48. Pasi 27 hazikuwa na madhara kwa Simba kihivyo ya moja kwa moja, kwa sababu alizipiga ama kwa kipa wake au kulia au kushoto.
Kushoto.
Yes.
Ndio.
Amini kipa hayupo, alipiga pasi 27 kushoto, kulia na nyuma, lakini sio kwa kipa, kama ifuatavyo.
Na
Alimpigia Beniada. Beniada alianza kama beki mbili.
ndio.
Alimpigia pasi 7.
Ndio.
Alimpigia kuna mtu anaitwa Yahya Atiat Allah, beki wa kushoto, alimpa pasi 7.
Ndio. Wa kushoto.
Ngapi hizo?
Huku pembeni
Kwa Beniada pasi 7.
7 na huku 7, 14.
Kwa Yahya Atiat Allah pasi 7.
14 hizo.
Alimpa Abu Fath, no, kwa Beniada pasi 6. Kwa Beniada pasi 6.
Ndio.
Kwa Atiat Allah beki wa kushoto pasi 7.
Ndio 13.
Ngapi? 13. Kwa Abu Fath pasi 7.
Ndio.
Jumlisha 20 hizo.
20.
Akampa Zola pasi 4.
24.
24. Akampa mwenzake huyu hapa nani, Jalal Daudi pasi 2.
Ndio, 26 hiyo.
26.
Ndio.
Akampa El Amlud, alikuja kucheza naye upande ule ule wa kulia, alikuja kuingia, alimpa pasi 1.
Ndio. 27.
27. Hizi 27 zote hazikuwa pasi za kwenda mbele, hazikuwa na forward movement kwenda kuidhuru Simba moja kwa moja.
Ndio.
Badala yake alizipiga hiyo kulia, kushoto na nyuma. Isipokuwa kwa sababu zilikuwa pasi 48, maana zilizosalia zilikwenda mbele, zilikwenda kwa kina Hisham Busufian, zilikwenda kwa kina Saifdin Buhra, zilikwenda kwa El Husun, zilikwenda kwa Buli Junior Sambo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana walimdhibiti vya kutosha, walijitahidi, kwa sababu huu ni miongoni mwa mtego ambao wamekuwa wakitumia Wydad kuidhuru timu pinzani kama Simba, si ndio?
Ndio.
Lakini labda ukienda kwingine zaidi ambako Simba pengine wangekuwa nacho cha ziada kingewasaidia katika mechi ya jana, au nitakuwa najibu ambacho sichouliza.
Ndio.
Kwa kumalizia pia kwa sababu ya yes, sio kitu kibaya tuzungumze, lakini mimi pia ni kuna vitu nataka nifahamu hapo kabla hatujamaliza, maana pia muda unatupa mkono.
Ndio, sio kitu kibaya. Yeah. Ndio. Sawa.
Yes, sasa sijajua ungeendelea au nikuulize kwanza.
Nadhani uulize kwanza kwa sababu najua unazungumza kwa niaba ya wananchi wako.
Sawa. Kwa niaba pia ya watazamaji wangu ambao wananifuatilia wakati huu, tunataka kufahamu, wengi tulijua labda Simba jana angeshika bomba, angefanikiwa dakika 90.
Kwa niaba ya watazamaji wako. Yeah. Yeah.
Lakini mwisho wa siku ameruhusu goli moja na mchezo umetamatika hivyo. Kwenye matuta Simba ametoka. Kiufundi labda Ramadhani Mbwaduke, Simba walikosea wapi jana mpaka wakaruhusu goli moja na matokeo yakawa hivyo, wakatoka kwa mikwaju ya penalty?
Yeah. Labda ni swali zuri ambalo linaendana nilichotaka kukieleza.
Ndio.
Simba kama ulisikiza vizuri takwimu nilizokupa, mpango kazi wao kwa kiasi kikubwa ulikuwa unaelekea kufanikiwa.
Ndio.
Kwa sababu ukiachana na umilikaji wa mpira, lakini wamefikaje langoni kwa Wydad? Nimekwambia wamefika na wakapiga mashuti 12. Katika mashuti 12, matano yamelenga lango. Kipa Yusuf El Muti kaicheza.
Ndio.
Lakini na kwao sio kwamba wamepigiwa mashuti mengi ya kupitiliza, wamepigiwa mashuti 15, lakini yaliyolenga lango ni 6.
Ndio.
Waliofungwa ni 1. Ina maana kipa wao nao kacheza mipira mitano kama alivyocheza Yusuf El Muti. Lakini kwa sababu wale wamepiga mashuti 6 ndio maana moja bao, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini amecheza save 5, El Muti naye kacheza save 5. Ambacho ninaweza kusema pengine Simba wangekifanya cha ziada na huwa kinawasaidia, lakini kwa jana ilishindikana. Na ndio jambo la msingi hapa. Sasa wanatakiwa kusikiliza vizuri na wafanyie kazi. Kukosekana kwa Manula pia kwa kiasi fulani kuliwapunguzia nguvu ya kupata cha ziada pindi wanaposhambulia kwa kustukiza.
Yes.
Mwingine anaweza akashangaa kidogo, Manula tena.
Ni kweli.
Iko hivi. Ali Salim Juma, kipa mzuri sana.
Ndio.
Alicheza vizuri sana katika kutekeleza majukumu mama ya kipa.
Ndio.
Tunasema zile core functions. Unajua majukumu ya msingi ya kipa ni kuhakikisha anakuwa shot stopper, ni kuhakikisha mpira hauingii wavuni kwake.
Ndio.
Si ndio? Hilo excellent. Yaani hamna cha kusema hapo kwa sababu mpaka nakumbushia kile kichwa alichopiga Junior, I mean Buli Junior Sambu dakika 32.
Junior Sam.
A bullet header akaitoa ikawa kona. Lile lilikuwa ni bao la wazi kwa sababu alikuwa karibu kabisa. Yaani ule ni mfano mojawapo katika maeneo save alizozicheza zamana sana Ali Salim. Excellent. Lakini kuna eneo la pili, magolikipa wa kisasa wanaotaka timu zinazokwenda level ya Simba, level ya Wydad, level ya timu nyingine kubwa kubwa zinazoingia robo finali, nusu finali kama Yanga, kama FAR Rabat, kama Ahli, kama Mamelodi, ni kwamba makipa wao wanatakiwa kuwa na kitu cha ziada kinachoitwa footwork. Yaani kuwa na uwezo wa kucheza mpira kwa miguu.
Kwa miguu, yes.
Ukiwa na uwezo, unao uwezo wa kutoa pasi hata ndefu na ikafika unakoipeleka.
Ndio.
Sisi tushaelewana hapa?
Ndio.
Naeleza kwa utuo ili nieleweke vizuri.
Ndio.
Ali Salim quality hiyo hana kulinganisha na Manula. Simaanishi hana kabisa sifuri. Lakini kiwango alicho nacho katika kucheza mpira kwa miguu sio sawa na Manula. Takwimu zinaonyesha. Sasa kwa kawaida mechi aina ile ambayo wakati mwingine mnategemea mashambulizi ya kushtukiza, mechi dume kweli kweli, mechi ngumu kweli kweli, timu huwa zinatumia makipa wao kama mpango wa pili wa kufikisha mipira katika eneo la wapinzani kwenye final third.
Ndio. Ndio.
Yaani kipa anatumika kama contingency plan, kama plan B, mpango wa pili. Mpango wa kwanza huwa ni mipira naweza mkawa mnaipitisha, inavuka laini ya kwanza ya ulinzi ambayo ni washambuliaji wa timu pinzani, unawavuka viungo washambuliaji, viungo wa kati mpaka walinzi wao mumfikie kipa wao, si ndio? Hii safari ndefu kidogo, sio rahisi hivyo.
Ndio.
Kama imekuwa ngumu, basi timu za kaliba hii ya Simba, narudia tena Wydad, na kuzitaja nyingine ni kama kupoteza muda kwa sababu nishazitaja. Mpango wa pili huwa ni kwa makipa wao kupiga mipira moja kwa moja inayoruka mistari ya ulinzi ya timu pinzani yote mpaka kwa fuadi wao, mpaka kwa mshambuliaji wao.
Ndio.
Sijui unanielewa hapa?
Ndio.
Ndio maana Manula katika mechi tano alizocheza za hatua ya makundi alikuwa ni miongoni mwa makipa bora sana wa kupiga pasi. Alikuwa amepiga pasi 113. Katika 113, 25 alizifikisha kwa wapinzani kwa mtindo huu ninaosema. Yaani kwamba kuna kiwingu kingi cha wapinzani.
Ndio.
Mpira kuupitisha kwa Inonga Baka, kwa Onyango, ampasie kiungo anayeshuka hapa labda Kanuti, Mzamiru, wapige pembeni kwa Kibudi, kwa Ntibazonkiza, kwa Chama ambaye ni ndo brain ya timu, iende si kwa Baleke au John Bocco. Wakati mwingine ikiwa ugumu, Manula anachukua hilo jukumu, anapiga moja kwa moja kwa forward wao, yani kwa mshambuliaji ambaye yeye anafanya maamuzi. Kwa kukumbusha tu kidogo, katika ligi kwa mfano, Simba Washawahi kufunga goli msimu uliopita. Yaani nazungumzia tu japo msimu uliopita kutoa mfano wa namna gani huwa inafanyika.
Ndio.
Mechi walicheza na Dodoma Jiji, kuna mechi moja wapo alishinda 1-0. Bao alifunga Kagere. Manula alipiga mpira mrefu pap, ulimkuta Chris Mushimba Kope Mugalu. Natoa tu mfano, maki mwingine anaona sasa unazungumzia tena kina Mugalu. Natoa mfano aina ya magoli hayo ambayo makipa huwa anasababisha.
Yes. Sadakta.
Alipompigia Mugalu, Mugalu akauseti kwa Meddie Kagere kamba.
Medi.
Mechi ilikuwa ngumu, ikaamuliwa kwa bao hilo hilo wakashinda 1-0.
Ndio.
Sio? Lakini hata hivi karibuni kuna mechi moja wapo Baleke alifunga, hata mechi waliofunga dhidi ya Dodoma Jiji tena msimu amefunga Baleke ile mechi ya kwanza. Mpira anyway, sikumbuki kama ulitoka moja kwa moja kwa Manula. Lakini ni aina ya pasi ambazo zinawakuta washambuliaji.
Ndio.
Ina maana hazitumii, haina mambo mengi. Yaani kidogo zimefika, zimetumiwa.
Ndio.
Sasa katika pasi zile 113 nimekwambia 25 kapiga kwa wapinzani. Bocco ni mnufaika, alimpigia pasi 6. Moja pasi 4 alimpigia katika mechi ya kwanza waliofungwa na Horoya 1-0.
Ndio.
Manula baada ya kuona ngoma ngumu alimpigia Bocco, maana Bocco alikuja kuingia kipindi cha pili. Alimpigia pasi 4 Bocco akiwa kwenye eneo la Horoya.
Ndio. La wapinzani, yes.
Ipo mechi nyingine pia akampigia, yani kwa ujumla akampigia pasi 6 Bocco.
6, ndio.
Manula ashampigia Baleke pasi 2.
Ndio.
Manula ashampigia Ntibazonkiza. Maana kuna mechi ambazo Simba wakati mwingine wanacheza wanaacha washambuliaji wawili pale mbele. Ipo mechi ambayo walikuwepo Ntibazonkiza na Kibudi kama wawili pale mbele. Kuanzisha central striker wa kiasili. Manula ashawapigia pasi yote. Kwa ujumla ndo zinatengeneza hizo pasi 25. Salim katika mechi kwa mfano ya jana, mechi nzima ile alipiga pasi 11.
Ndio.
Hizo pasi 11 aliwapigia wafuatao. Alimpigia Inonga Baka pasi 3. Huyu ni beki wake pale pale mbele.
Ndio.
Alimpigia Onyango pasi 3, ni beki wa pale pale mbele. Akampigia Kibudi pasi 2, ikiwa sio ya kwenda kule bali karibu na huku kwenye lango la Simba.
Ndio.
Alimpigia Kanuti pasi 2, akampigia na Chama pasi 1. Zimeisha mechi nzima dakika 90.
Ndio.
Sasa kuna wakati wanapocheza pale wale wanakuja akiupata ule mpira katika kwa namna yoyote ile, ama goal kick akaanza faster au akaudaka mpira, anamchungulia mshambuliaji wao, anampigia pasi ndefu inayowaruka wachezaji wa Wydad hapa karibu wote, aende huyo mshambuliaji kwa maana Baleke apambane na kina Amin Abufath na kina Arsene Zola, ambapo akiwini tu anakuwa amefikia kipa wao.
Ndio.
Hiki kitu huduma hii waliikosa, lakini hatuwezi kulaumu kwa sababu ndicho walichokuwa nacho kwa jana, kwa sababu Manula sio injured. Lakini tatizo hili halikuwa tu kwa Simba, yamewakuta pia nani? Wydad.
Wydad, yes.
Wydad mpango kazi wao pindi wakifeli kupitisha mpira katika njia zile zinazopita kwa Yahya Jabran, Jalal Daud, kwa kina Abu Sufyan, kwa kina Bohra, kwa kina Husun, kwenda kwa Buli Junior Sambo, au kupitia kwa kina Yahya Tias Allah beki wa kushoto, au Ayub El Amlud au Beniada upande wa kushoto wa kulia, huwa wanamtumia kipa wao Reda Ahmed Tagnut, anapiga moja kwa moja kwa fuadi wao, kwa mshambuliaji wao ambaye ni Buli Junior Sambo.
Ndio. Shambo, yes. Ndio. Ndio. Tag notes, yes.
Wamekuwa wakifanya hivyo mara kadhaa. Wewe unawashika huku, wanakuachia mpira unamiliki, unawashika, unawashika, wanakuvizia, inapigwa ndefu kamba. Na kukumbushia mfano, mechi walicheza na Petro Atletico Angola.
Ndio.
Hiyo mechi Wydad walishikwa mazima. Petro Atletico alimiliki mpira asilimia 64, wao wakabaki na mpira asilimia 36 Wydad. Hawakumiliki tu, walikuwa wanafika kwa wapinzani. Walipiga mashuti 22 Atletico hao. Kwa ufupi, zile njia zile ambazo huwa wanatumia Wydad katika kutimiza kufikisha mipira yao zilishikwa na Atletico. Wakafanyaje unajua? Wakawa wanamtumia Ahmed Reda Tagnut kipa wao kumfikishia mipira mshambuliaji wa wakati Buli Junior Sambo.
Buli Junior Sambo.
Siku hiyo alimfikishia mipira mitano.
Okay.
Pasi sahihi zinatoka kwa kipa kwa mshambuliaji zimefika 5.
Na kuna umbali kweli kweli.
Ndio kipa na center forward kuna umbali mrefu sana.
Sana.
Kafikisha 5 zimefika. Maana sio tu kupiga. Hizo zilizopigwa zikafika. Wakashinda 2-0.
Okay.
Goli moja wapo alipiga Yusuf Buli Junior Sambo dakika ya 90 plus.
Sambo, yes. Ndio.
Kiasi kwamba kutokana na mechi ile walivyopelekeshwa afu kupata bao la pili dakika ya 90 plus alivua jezi, tunasema excessive celebration.
Ah, yes.
Akapewa kadi ya njano.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Matokeo yake kadi za njano ndo maana zikawa tatu.
Akakosa ule mchezo.
Buli Junior Sambo alikuja kukosa mechi ya Simba kwa sababu alikuja kupata tena kadi ya njano katika mechi yao ya mwisho ya hatua ya makundi dhidi ya JS Kabylie.
Ndio.
Kwa hiyo akakosa mechi dhidi ya Simba.
Yes.
Sasa za namna hii Wydad walizikosa kwa sababu Yusuf El Muti naye katika mechi nzima dakika 90 alipiga pasi 21. Yaani golikipa wa Wydad.
Okay. Ndio.
Pasi 21 alizopiga hakuna hata moja aliyopiga iliyovuka mstari wa uwanja.
Ndio.
Umeshaona? Kwa hiyo jana wote walikuwa na makipa ambao walikuwa wanakosa chaguo la pili la zile timu kutafuta matokeo.
Ndio.
Maana yake ni nini? Angekuwepo Ahmed Reda Tagnut, matatizo kwa kina Onyango na Inonga yangeongezeka, kwa sababu kwa namna Simba alivyokuwa akicheza kuna pasi pengine angezifikisha kwa yule mwamba yule.
Ndio. Ndio.
Matokeo yake aina ya uchezaji wa Simba alimfanya Buli Junior Sambu, japo alifunga bao, na sisitiza nakumbushia, maana nishasema aligusa mipira 12 tu, pasi katoa 6, lakini akapiga mashuti matatu, mawili yamelenga lango, lakini moja ndio ile goli.
Ndio.
Kwa hiyo hiki nacho ni kitu cha ziada ambacho
Sawa.
makocha makipa, benchi la ufundi Simba, Salim ni mzuri sana katika matukio ya msingi ya golikipa.
Ndio, ya kudaka kama nyani.
Yes, na yani anafanya vizuri.
Ndio.
Wamuongezee cha ziada hiki cha kucheza mpira kwa miguu, kwa sababu kuna nyakati timu itamhitaji. Ikiwa imebanwa atoe pasi za moja kwa moja zifikie kule anakotaka ziende kwa usahihi.
Ndio.
Yes.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke, bado hatujamaliza na hatusemi imeisha mpaka ishe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunakwenda tu kupumzika kidogo, kisha tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuzungumza. Hata mtazamaji wetu ambaye atufuatilia wakati huu, tutarejea tena na bado tutazungumza hapo hapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mada kubwa tutagusia mchezo wa jana dhidi ya Wydad Casablanca. Twende mapumziko.